Sisi tunaimba kwamba Kelvin pamoja na Alex, eti hamasa inayotolewa ni ndogo. Kwani Kenya wanatoa hamasa ya mtindo gani kwa mashabiki wao?
Kwanza sikuona kama kuna hamasa ambazo Kenya wamefanya kama za kwetu.
Yaani hamasa gani?
Nadhani kwenye
Hamasa gani unataka shabiki apewe akatazame timu ya taifa? Yaani hamasa ya mtindo gani?
Na kitu ambacho wanashindwa kukitambua, wakati mwingine hata haina haja ya hamasa.
Kitu unachokipenda hakihitaji hamasa, Sheikh.
Yaani na uzalendo sio lazima paka upewe na uzalendo sio lazima upewe darasa, yani ukalishwe darasani uanze kuchorewa kwenye ubao mweusi na chaki, bwana uzalendo unatakiwa uwe hivi na hivi na hivi na hivi.
Kwa hamasa inaweza ikawepo lakini ndogo tu.
Uzalendo ni pale unapoamka tu asubuhi unajikuta kwamba upo Tanzania katika taifa lako lenye amani, umeamka ukiwa ni mzima wa afya na harakati zako zinaendelea. Maanake hapo ndo unapopatia somo la uzalendo, kwa sababu hata huyo alikutengenezea hayo mazingira, wewe ukaamka salama katika taifa lako na amani bado ipo, naye pia ni mzalendo ambaye anataka iendeleze amani. Sasa wewe unataka upewe somo gani lingine tena la uzalendo, na wakati mpira wa miguu ambao unatumika kuunganisha watu wote katika jamii moja, nayo pia inakuja kukupa somo pia la uzalendo? Kwa nini inakuwa ni ngumu sana? Kwa sababu hawa wachezaji ukiachana na hizi support wanaopata kutoka kwa serikali, sijui bao la mama, sijui kuna viongozi wanajitokeza kwenda kupeleka ukaribu wao na wachezaji, kuonesha kwamba nyinyi na sisi ni familia moja, tunafanya jambo moja la kitaifa. Wakati mwingine wanahitaji pia kuwasikia na kuwaona mashabiki wakiwa wamejaa uwanjani. Nikupe tu mfano mzuri. Ukienda katika mataifa ya barani Ulaya, japokuwa wanasemaga Tanzania wakati mwingine kuchambua mpira wa Kiafrika kwa kuzingatia na mifano barani Ulaya ni dhambi, kwa sababu hatuwezi, ni sawa sawa.
Hapana, ni sawa sawa.
Yeah, ni mifano ambayo ni hai.
Ni mifano hai ambayo inatupa kujifunza pia.
Yes, na tupo katika mchezo wa aina moja. Mataifa ya Ulaya, Uturuki, tusitaje mataifa makubwa makubwa. Mfano tu Uturuki pale. Ukienda kucheza na timu ya taifa ya Uturuki pale jijini Istanbul, kaka, ukiingia katika uwanja ambao timu ya taifa Uturuki inacheza, ni kama umeingia kwenye jehanamu ya soka.
Istanbul.
Yaani utasumbuliwa na kelele za mashabiki wa Uturuki hujawahi kuzisikia. Zitapigwa filimbi hapo uwanjani. Nyinyi timu pinzani kusikilizana wenyewe kwa wenyewe ni shida, hamwezi kusikilizana, hakuna maelekezo ambayo mtapeana yatakayofaa mtakapoweza kushinda hiyo mechi. Hamtaweza, kwa sababu nguvu ya mashabiki wa Uturuki kuwapa support wachezaji wao, lakini nguvu yao pia kuwasumbua wapinzani kwa kuwafanyia fujo, makelele muda wote wa mchezo. Hakuna mpinzani ambaye anasikilizana katika uwanja wa Uturuki hata siku moja. Kuna wakati waliendaga pale RB Leipzig kucheza na Fenerbahce ama ni Galatasaray, lakini ni klabu ya pale pale Uturuki. Mshambuliaji wa zamani wa RB Leipzig Timo Werner alisema ya kwamba siku alienda kucheza pale Uturuki alikuwa anamuomba kocha amtoe kwa sababu masikio alikuwa anataka kupasuka kwa makelele ya uwanjani.